Cha kwanza kabisa najivunia kuona kwamba Marioo alikuwa ni msanii ambaye sio jina lake Marioo. Mimi ndo Niva Super Marioo. Na mimi ndo msanii namba moja ambaye alivyotaka kutumia jina la Marioo baada ya ile movie ya Marioo kutoka, nilimwambia mimi na meneja wake kwamba mimi siwezi kukumind, litumie. Walivyoniambia bwana, naomba tulitumie jina la Marioo, kaambia mnaekaje AKA mwisho? Akasema mnaweka jina la Marioo TZ. Nikamwambia haya. Marioo ni mtu ambaye mimi hapa nilipo sina movie ya RJ, sina movie na Woya, sina movie na Wema, sina movie na Kajala. Je, wewe utawezaje kuiafford hii Marioo hii movie ili jina ukaliweza kuliendeleza? Akaniambia bro, mimi pia naweza nikapambana nikawa mkubwa bila kupitia WCB, bila kupitia King Kiba, bila kupitia lebo yoyote ile nyingine.
Mko na sisi au akili zenu mzipeleka?
Na sio kwa ubaya kwamba ana beef nao, no. Dogo ametoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Kama Niva alivyotoka bila kupitia lebo ya mtu yoyote. Najua kuna nathamini, natambua uwepo wa Ray Kigosi na RJ, ila sina movie ya RJ. Natambua na kuthamini uwepo wa movie ya anayo kampuni ya Wema Sepetu, ila sina movie ndani ya kampuni ya Wema Sepetu. Natambua na kuheshimu ndani ya kampuni ya Irene Uwoya, ila sina movie ndani ya kampuni ya Irene Uwoya. Na sina nao movie, ila naitwa Niva Super Marioo. Lakini mimi leo najivunia miaka yangu 20 ya kwenye game, tangia Jumba la Dhahabu nimeisha, tangia Niva ameanzishwa kwamba kuitwa Niva, ambaye akaja kawa Niva, Niva Jumba la Dhahabu mpelelezi, ikaja ikafa, ikaja Niva mzee wa gubu, ikaja Niva mzee wa kudokoa nyama, ikaja Niva tabu Koreana, ikaja Niva tabu kiboko, ikaja Niva Super Marioo. Na dogo amekuja na jina la Marioo TZ. Nimembariki na wala sikumlalamikia kokote, na nyinyi waandishi pia mashahidi, bali nikiwa nikihojiwa nasema namsupport dogo anaendeleza umario.